Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, uongozi wa CCM ulioko madarakani hivi sasa, mtazamaji wangu, uongozi huu utaweza kutuonyesha mengi. Sasa leo hii katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, moja ya taarifa ni hii hapa ambayo imegonga vichwa vya habari, na nikaona mtazamaji wangu ni vema niweze kukufahamisha wewe hapo. Leo hii kwa mujibu wa taarifa iliyoweza kuchapishwa na Twaha Mwaipaya, ameweza kuzungumzia jinsi gani ambavyo viongozi wakuu wa chama cha CCM wameweza kufika hatua ya kwamba jamaa aliyeweza kuaga dunia miaka iliyoweza kupita, hususan mwaka 2021, leo hii jina lake linazidi kutokea ama kujitokeza kama shuhuda anayezidi kutarajiwa kusimama na kutetea Mheshimiwa TunduLissu huko gerezani, kunradhi, huko mahakamani. Sasa kama unavyozidi kutizama katika skrini yako, ujumbe huo hapo niliouambatanisha katika video hii. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, mtazamaji wangu, ni vyema kwa wewe hapo kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa mtazamaji wangu uweze kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, sio dalili njema tunayozidi kuiona kutoka kwa uongozi ulioko madarakani, uongozi huu wa CCM. Kwanza kabisa kuna mgawanyiko ndani ya uongozi huo wa CCM. Baadhi ya viongozi wanazidi kutoa ushawishi kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni vyema aweze kujiuzulu. Wengine wanazidi kumshinikiza Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba kile anachozidi kukifanya na timu yake ya viongozi wa ngazi za juu serikalini wapo sahihi, ili hali Watanzania wao binafsi wameweza kukataa uongozi huo. Mtazamaji wangu, jambo la kuvunja moyo, mtazamaji wangu, ni vibaya kwa kiongozi kukataliwa na watu ambao anatakiwa kuwaongoza. Hii hapa inazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo ataweza kuwa na kipindi kigumu kwa kujaribu kurejesha imani ya Watanzania wanaozidi kumkataa yeye kuendelea kuhudumu kama rais wa sita mamlakani. Mtazamaji wangu, na baadhi ya sababu zinazozidi kuchangia kukataliwa kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kutokana na yale yaliyoweza kushuhudiwa mapema tarehe Oktoba tarehe 29, kunradhi, tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 hadi mapema Novemba tarehe 3 mwaka 2025. Sote tunafahamu swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi, ila jambo hilo mtazamaji wangu, idadi kubwa ya Tanzania wameweza kulinyamazia kimya. Na mtazamaji wangu, ukimya wanaozidi kuunyamazia ama kuunyamaza Watanzania wengi ni kutokana na kutokuwa na kiongozi ambaye wataweza kumshika mkono na kusimama na kuzungumzia yale ambayo hayafurahii kwa uongozi ulioko madarakani. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba hivi sasa raia yoyote yule, haijalishi mkubwa ama mdogo, kipindi na wakati ambapo atazungumzia uongozi ulioko madarakani kinyume na jinsi ambavyo anazidi kupendekeza, sote tunafahamu ni habari gani ambayo itaweza kufuatia kuhusiana na jamaa huyo aliyekuwa akizungumzia uongozi ulioko madarakani. Na mtazamaji wangu, visa vingi vya watu ama raia wa kawaida ambao wameweza kutoweka. Mtazamaji wangu, raia hawa wamekuwa wakiuliza uongozi ulioko madarakani, je, kiongozi kama Mheshimiwa HumphreyPolepole yu wapi? Mtazamaji wangu, hili ni swali mbaya kwa uongozi ulioko madarakani kuulizwa, na ndipo ambapo nakuambia wazi jinsi gani ambavyo kuna mgawanyiko ndani ya chama cha CCM. Ndipo ambapo taarifa kama hizi tunazidi kuzipata katika mitandao ya kijamii ya kwamba kuna jamaa aliyeweza kuaga dunia miaka iliyoweza kupita. Ha, mtazamaji wangu, 2021 na sasa tuko 2025. Imagine, konradhi, tuko 2026. Mtazamaji wangu, hii ni miaka 5 iliyopita. Leo hii jamaa huyo anazidi kudaiwa kwamba ataweza kuwa miongoni mwa mashuhuda ambao Wataenda kumtetea Mheshimiwa TunduLissu. Mtazamaji wangu, kwa kweli ni jambo la kusikitisha kwa sababu tunafahamu jinsi gani ambavyo baadhi ya mashuhuda waliokuwa wakitarajiwa kulipwa ili waweze kwenda mahakamani na kudai ya kwamba kweli Mheshimiwa Lissu aliweza kuwa na nia ya uhaini kwa uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hivi sasa wanazidi kukataa. Hii hapa ikidhihirisha wazi kwamba walikuwa wakitarajia kutakuwa na kilio cha wengi, na sote tunafahamu kwamba kilio cha wengi siku zote ni harusi, ila kile kinachozidi kukumba viongozi walioko madarakani, hakuna hata mmoja wa mipango aliyokuwa akipanga inazidi kuenda jinsi ambavyo walikuwa wakitarajia. Sasa mtazamaji wangu, kenye ningependa uweze kukifahamu ni jamaa huyu ambaye anatarajiwa kuwasili kama shuhuda aliyeshuhudia Mheshimiwa Lissu akipanga uhaini dhidi ya taifa la Tanzania. Jamaa huyu aliweza kukufa miaka 5, kunradhi, miaka 5 iliyopita, ambapo tungependa awe katika nafasi ama rest in peace, ila mbona jamaa huyu ndiye ambaye ama madai yanadai ya kwamba eti jamaa huyo huenda kaweza kufufuka, ili hali sote tunafahamu sio kweli jambo la aina hiyo. Uongozi ulioko madarakani kutoa jambo kama hilo ni jambo ambalo lisingekuwa ni jambo la kufurahisha kwa yoyote yule. Kutumia jamaa ambaye hayupo, kutumia jina lake, miaka yake na hata kitambulisho chake kwenda mahakamani, kutumia jina lisilokuwa la kweli ili kumsababisha Mheshimiwa Lissu kusalia gerezani. Mtazamaji wangu, hii hapa ndiyo inazidi kudhihirisha wazi jinsi gani ambavyo viongozi wa awamu ya sita wapo na hofu kubwa kwa uhuru wake Mheshimiwa Lissu iwapo utaweza kutokea. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa TunduLissu ni kiongozi ambaye hapendi swala la ukiukaji wa haki za binadamu, na ameweza kudai kwamba ataweza kufungua mashtaka ama kesi kwa wale wote walioweza kuhusika kwa swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi, swala la utekaji, ambapo mtazamaji wangu sote tunafahamu kwamba iliweza kuwa ikidaiwa ni watu wasioweza kujulikana, na hata baada ya zoezi la uchaguzi mkuu lilipoweza kukamilika, tulishuhudia uongozi uliokuwa madarakani wakati huo utekaji ulipokuwa ukiendelea ama ukifanyika, waliweza kujitokeza na kudai kwamba swala la utekaji tumeweza kulikomesha na halitakuwepo mwaka 2026. Ile hali mwaka 2026 mwezi huu wa pili, mtazamaji wangu, tunazungumzia swala la utekaji nchini Tanzania. Hii hapa ikizidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo bado uongozi kweli upo madarakani kikatiba, ila wananchi wa Tanzania hawajaweza kukubali hata kidogo, na ndipo ambapo wanazidi kupata changamoto na kipindi kigumu hadi wanafika hatua ama kiwango. Mtazamaji wangu, imagine mtu aliyeweza kuaga dunia miaka iliyoweza kupita, miaka 5 iliyopita, itakuwaje aweze kutokea kama shuhuda ambaye alishuhudia? Mtazamaji wangu, katika mahakama kesi inapozidi kusikizwa huwa ina uzito mkubwa. Hivyo basi jamaa huyu aliaga dunia miaka iliyoweza kupita, iweje katika kesi ya Mheshimiwa Lissu anatokea kama shahidi ambaye ataweza kuthibitisha katika mahakama kuu ya kwamba Mheshimiwa Lissu afungwe gerezani kwa kosa la uhaini? Mtazamaji wangu, ni jambo la kuvunja moyo na kusikitisha, ila wewe hapo unayezidi kutazama video zangu, ni vyema utochie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Sisi hapa tutashukuru na tutaendelea kukuletea habari siku baada ya siku zinazozidi kugonga vichwa vya habari. Bye bye until the next video.